Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nimeona umeposti kile ambacho alikiposti Juma kumuhusu Kajala, Paula na Harmonize.
Eh, eh. Ndio.
Ukasema tazama lile jicho la Paula anavyomnyari mama yake.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini labda Paula hakupendezwa na lile swala la Harmonize kumkumbatia mama yake.
Hapendi, Paula hapendi. Hapendi. Ni kweli kabisa hapendi, sijajua sababu. Na kuna video ambayo niliposti leo inaonyesha kabisa Paula jinsi anavyomnyari mama yake. Niliomba kuna siku kwamba huu mzigo Paula mwanangu nampenda sana autue. Hizi kesi, mchezo wa mtoto anabeba kesi ya mama, sio ungwana. Wazazi tunawalea watoto wetu ili wawe na tabia za kitoto, washirikiane na watoto wenzao. Lakini kesi za mama mtoto kuingilia, jamani mimi sishauri.
Ila mama anapaswa kuingilia kesi ya mtoto wake.
Ya, si mama.
Sawa sawa.
Ni mama.
Sawa sawa.
Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Nakumbuka niliwahi kuja kufanya interview na wewe na ukasema kwamba Harmonize na Kajala wanazungumza, tena wanazungumza vizuri sana kwa sababu wanapata nafasi ya kukutana nyumbani kwa Marioo ambapo ndipo Paula anaishi. Sasa kama pale tu alimuona akamnyari, alivyokuwa akienda nyumbani kwake inakuwaje?
Nadhani picha wanayo wao, na wangekuwa hawana ukaribu huo wala tusingeona pale wanasalimiana.
Yeah.
Na wakati Paula na mnyari mama yake, uliona kabisa jinsi ambavyo Kajala aliuchuna. Yaani kwamba hey, my dear, hey, niache kidogo kwanza. Sio kwamba nashadadia au sio kwamba na kuna kitu nalenga, hapana. Naelezea jinsi ambavyo niliona, na ni jambo ambalo lilifanyika hadharani na sote tuliona.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini kile alichokifanya Harmonize kuna kosa kweli?
Hakuna kosa. Kwani wagombane? Watoto wa Mama Samia, kwa nini mgombane? Wakae na amani. Kwani wagombane? Na inapotokea hata mmepishana, mnaombana msamaha. Kwa nini mgombane? Yaani mnagombea nini? Wajua haya maisha yamekuwa tofauti sana. Wacha tutafute hela, magomvi ya nini? Na inapotokea unaona umemkwaza mwenzako, fanya hata vile vitendo ambavyo mwenzako akiviona anajua hii ni ishara ya kuniomba msamaha, kama huwezi kusema samahani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani ifike mahali tupate jamii ambayo iko clear.
Ina uwezo wa kuombeana samahani.
Na kukosoana kwa heshima na kuambiana kwa adabu.
Sawa sawa. Hapo hapo nataka niongezee kitu. Kwa kupitia Daktari Juma Lokole, yeye ndo alikuwa kiunganishi.
Ndio.
Kwa sababu bila Juma hiki kisingetokea.
Ndio.
Lakini pia Juma alikuwa hana maelewano mazuri kati yake yeye na Harmonize.
Kisingetokea.
Kwenye kile alichokifanya, labda nini ambacho unaweza kumwambia Juma?
Juma ametembelea kwenye haya maisha ya tunaishi mara moja. Kwa nini awe na beef na Harmonize? Kwa sababu gani? Mpaka lini hiyo hali? Nadhani ametembelea hapo na kafanya jambo jema tu, mimi naona kafanya jambo jema. Unajua ukiwa na kitu moyoni unakuwa huna amani, huna raha. Kwa hiyo kuna kitu kamsaidia Kajala pale. Hata Harmonize kuna kitu.
Kitu gani?
Moyo wameswafi nia zao zaidi. Manake walikuwa wanaogopa wale hata kusogeleana hadharani.
Kuzungumza hadharani.
Walikuwa hawataki hata kusogeleana,
Walikuwa wanazungumza tu private vile.
yani kila mtu akimuona mwenzake anageukia kushoto, anageukia kulia, wanabaki kusalimiana tu, DM wanasalimiana.
Kwenye simu na DM.
Kwa lile kumbato Damai ni kama yani Kajala alikuwa hataki, yani
Na
Kama alikuwa analazimishwa fulani hivi.
anafosiwa yeye.
Umri ule mtu kama hataki hawezi kuwa vile.
Na hawezi kukubali.
Hawezi kuwa vile.
Angeinuka akaondoka tungeelewa. Subiri kwanza mama.
Umri ule kama mtu hataki hawezi kuonyesha dalili zile.
Lakini mama, kuna baadhi wanasema Harmonize haja move on.
Inawezekana. Sio unajua watoto wa kiume bwana, wewe watoto wa kiume unawajua hawa kaka zetu wewe. Ogopa. Si ndio hao wewe unampenda na yeye anamtafuta mwingine anampenda.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Nataka niongezee kitu kupitia posti ya Kajala, aliposti Instagram akaandika, aliandika maneno ya Kiingereza lakini naomba nizungumze Kiswahili. Aliandika, ukiachwa achika, kubali kuachika, kwa maana amemwacha Harmonize lakini anaona kabisa Harmonize bado ana ile muwashawasha wa kuendeleza mahusiano yao.
Haya mambo ya mahusiano kuna mahali inabidi tufike ukomo, tuachie wenyewe.
Unaweza kuta mtu anarushana vijembe, anarushana vijembe, kesho na kesho kutwa ukawakuta wote. Utapeleka wapi sura yako? Kwa hiyo
Usiniambie kwamba lisemwalo.
Lipo kama lipo laja.
linakuja.
Na Juma Lokole si ni mtu wa karibu sana wa Kajala, labda je kuzungumzia kwamba sasa hivi ana mahusiano gani?
Kwa mujibu wa Juma anasema Kajala ana mtu wake.
Ana mtu wake mfanya biashara, nasema anaishi China.
Kwa hiyo kila la heri kwao. Anaishi China, mwenye hela zake.
Kwa mujibu wa Juma.
Jambo jema, mimi nawasapoti kwa kila hali.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja hapo. Kupitia hiki ambacho kimetokea, wengi wanatamani kuona kapo ya Kajala na Harmonize ikirudi kutokana na wengi wao ni miongoni mwa watu ambao wanakubaliana na yale mahusiano, na kutokana na wao ndio Harmonize anatembea na nyota ya Kajala, Kajala anatembea na nyota ya Harmonize. Kajala akiwa na Harmonize kuna deals zinaingia, Harmonize akiwa na Kajala kuna deals zinaingia. Kama tunakumbuka vizuri, alipoachana na Kajala wakarudiana tena, alipata nafasi ya kupata ubalozi CRDB kama sikosei, na mambo yakawa vizuri kabisa. Na pale tulikuwa tunasikia kuna mabalozi mengine yanakuja, lakini baada ya mtengano wao mambo yakawa yameishia hapo, kwa maana Kajala alikuwa kama chocho ya kumpitisha Harmonize sehemu fulani. Wewe hutamani hili lirudi?
Ni jambo jema kuona watu wanapendana, watu wanaelewana, lakini sio vizuri kuforce.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ili uhusiano lenu lidumu, lazima mfahamu kwamba mmetoka wapi, mnaelekea wapi.
Sawa sawa.
Basi hilo tu.
Hilo tu.
Na watu wanapenda kwa sababu hawa watu walikuwa wanapendana na mambo yao walikuwa wanaonyesha hadharani. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda, wanafurahia hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikitoka kidogo hapo, juzi kuna video ambayo imetrend sana kumuhusu Mac Voice, msanii wa Rayvanny, na watu wakawa
Mama, malizia.
Ndio.
wanajaji kwamba labda Rayvanny ameshindwa kummanage, lakini pia taarifa hazikuwa rasmi kwenye mitandao, yani hali yake ni mbaya. It means Rayvanny ameshindwa kumcontrol msanii wake, ama za chini chini tayari alishaondoka kwenye lebo yake.
Mac Voice na Rayvanny bwana, Rayvanny mpaka kumblock wamemblock yule kijana. Wameblokiana na inasemekana aliaga na kwenda kumwona mke wake. Lakini alipofika huko sasa akakutana na genge la wanamuziki wengine. Wakaanza kutembea mpaka leo hii bado wako kwenye show za Chaka tu Chaka. Na unaambiwa show hizo ndio show ambazo zimewafanya kina Alikiba leo wamesimama, kina Diamond leo wamesimama, kina Harmonize wamesimama. Unaambiwa ili uwe mwanamuziki uliokamilika hapa Bongo lazima upige hizo show, zinaitwa Chaka tu Chaka, na ndicho kitu Mac Voice anakifanya. Kwa hiyo sio jambo la kumbeza sana, kuna experience anapitia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini akitoka huko mambo yatakuwa yente dede.
Akirudi anakuwa dhahabu.
Yente yente kabisa.
Lakini kwa maana hiyo inamaanisha kwamba Rayvanny hana uwezo wa kumanage msanii.
Tunaweza tukasema hivyo, ila hatujajua nini tatizo mpaka wameblokiana. Shida wapi? Shida nini? Ndio. Kwa hiyo inabidi tumtafute Rayvanny mwenyewe. Tumuulize, tuzungumze naye. Kwa nini wameblokiana? Japo kupitia kipindi cha ICU tulishawahi kwenda na kuishi Mac Voice na tulikuta wana mgogoro na mwenye nyumba, alikuwa hajalipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona labda inawezekana kuna kipato ambacho anaingiza Uncle Ray ambacho inawezekana kikawa hakikidhi kummanage pia na Mac Voice. Inawezekana. Jamani, muziki mgumu. Wanamuziki wanapata shida hawa. Ndio.
Sawa sawa. Si tuseme asante sana kwa siku ya leo.
Jamani, karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Au tumalize na Manara.
Tukitoka
Haya, kaka Manara.
Umemalizaje? Kaka Manara.
sakata limeishaje?
Ile la umeilipa tayari?
Tumalize nayo. Siku 14 zimepita tayari.
Yule. Aha, kwamba nimefanyaje? Yaani pesa nimeilipa
Umesha
Ye bilioni 1.
ya kaka Manara. Hamjawaza kuhusiana na bilioni 3?
Ama yeye amekulipa bilioni 3. Tunataka tufahamu hapo.
Mimi niwaombe tu swala langu na kaka yangu Haji Manara. Nyie niachieni mwenyewe.
Mtajuana wenyewe.
Tutajuana, tutakaa tujadili sisi wenyewe, tutajuana wenyewe, tuachieni tu. Ili mradi kumbukeni kuna B1 na kuna B3, tuna change hapo.
B3.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukialikwa kwenye iftari yake
Nina majukumu mengi sasa hivi.
kwa Manara.
Nina majukumu mengi, sidhani kama nitapata huo muda, lakini ninakumbuka mema yake yote. Wajua kipindi kama hiki mtu huwa anasahau mema ya mtu, lakini mimi nakumbuka mema yake yote niliwahi kufanya na kaka yangu Haji Manara. Na naweza nikamtumia ujumbe hapa kumwambia nampenda sana kaka yangu na nakumbuka mema yake yote niliyofanya naye.
Kwa maana mnazungumzaga.
Nimezungumza naye juzi kati kuuliza habari ya kubalance ya shule moja hivi, akanambia nitafute baada ya Ramadhani.
Okay.
Na tena ni waombe tu wananchi wamsupport kaka yangu Haji Manara, ana mashindano yake ya Qur'an kwa mastaa.
Ya Qurani, naam.
Kwa hiyo jamani, ni wakati wa kusapotiana. Haijalishi unadaiwa bilioni 1, haijalishi unadaiwa bilioni 3. Support, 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 support.
Ndio kitu cha msingi.
Ndio.
Mimi niseme asante sana mama.
Karibuni sana.
Shukrani.
Shukrani.